Rahmani Rahim. Tunaendelea na darasa yetu Kitabu Risalatu-l Mu'aawana, ukurasa wa 12, chini hapo kwenye hizo yambaghi, hapo chini yambaghi antatafakara hapo. Leo siku ya Jumamosi tarehe 17, tarehe 17 mwezi Julai, tarehe 18 mwezi Julai, ambao sawa sawa na mwezi 24 Dhulqaada, Sawa? 26? 24 jamani, si ndio? 26? 26 Dhulqaada. Nabidi tarehe mniandikie niishike maana da. Haya. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin salatan tukhrijni biha min dhulumati alwahmi wa tukrimni bi nuri alfahmi wa tulihu li ma ashkala ta'ufhimu innaka ta'lam wa la na'lamu anta al-a'lamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'limi wa tadhakura wa tadhkiri wa nafu wal intifa wa ufawidha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in, wa natawassal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafa'ana Allahu bih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa yanbaghi an tatafakkara fi taksirika, umeelewa? Ambayo hii ni sehemu katika fasili yetu inayosema watakiwa mtu udumu juu ya nyiradi, udumishe nyiradi. Umeelewa? Kwa pande pande vyake ndio hivi tunaendelea navyo. Wayambaghi, inatakana antatafakara, ufikirie vizuri, fi taksirika, katika kuchecheka kwako. Juu kidogo. Fi hatwati ilmillahi. Ni juu kidogo hapo. Wayambaghi antatafakara, ufikirie fi ihatati ilmi llahi bika, katika kukuzunguka ilmu ya Mwenyezi Mungu iliyokuzunguka wewe. Mungu akujua lililo moyoni kwako, Mungu alijua. Wayambaghi, atakana antatafakara, ufikirie fi ihatati ilmi llahi bika, katika kuzunguka ujuzi wa Mwenyezi Mungu aliokuzunguka na wewe mwanadamu, Mungu akujua. Wanadharuhu au nadharihi, na kutazama kwake Mungu ilaika, anakokutazama wewe. Wanadharihi, na kutazama kwake Mwenyezi Mungu anakokutazama ilaika, kwako wewe. Wa itilaihi alaika, na kuchungulia kwake Mwenyezi Mungu, kutokezea kwake Mwenyezi Mungu alaika, juu yako wewe, anatokezea ndani ya moyoni kwako ilo unalolifikiria kabla hujalifikiria, kabla hujalitenda, Mungu kashajua wewe wataka nini, wawaza nini. Mwanaelewa? Lakini wayambaghi an tatafakkara, etakana mwanadamu afikirie fi ihatati ilmi llahi, katika kuzunguka ujuzi wa Mungu bika, aliokuzunguka. Haina haja useme urongo, haina haja uibe, wajibia mwenyewe, Mungu akujua unachokisema ni uongo. Wanadharihi, na kutazama kwake Mungu ilaika, anakokutazama Mungu akuona. Wa itilaihi, na kutokezea kwake Mwenyezi Mungu au hiyo kuchungulia kwake Mwenyezi Mungu alaika, anakokutokezea, anakokuchungulia wewe, Mungu akuona, Mungu akujua. Kala Allahu Taala, walakad halakna linsana, hakika tumemuumba mwanadamu, wanalamu, na tunajua, ma tuwaswis bihi nafsuhu, lile ambalo inatia wasiwasi kwalo nafsi yake. Mwanaelewa vizuri? Lile ambalo nafsi yako yagegeza gegeza, nimtukane nsimtukane, nimpige nsimpige, Mungu ajua, ndio ushampiga hivyo. Ndio wala takul lahuma ufi, wazazi wako useme nakereka. Nakereka kitu kiko ndani ya moyo, sio kwa mpaka asikie. Umeelewa? Kwamba Mungu ashakujua wewe, wakereka mwalimu wako kukutukana, wakereka mwalimu kukugombesha, wakereka kutumwa, Mungu akujua. Wanala matu waswisu bihi nafsuhu, Mungu asema tunajua kila ambacho inatia wasiwasi kwacho nafsi yake. Wanahnu akrabu ilaihi, na si tuko karibu kwake yeye mwanadamu, min hablil waridi, kuliko mshipa wa shingo. Mungu ajua. Wananu akrabu ilaihi, na si tuko karibu kwa mwanadamu, min hablil waridi, kuliko mshipa wa shingo. Huu mshipa wa shingo hapa nyuma, kila unafanya uko karibu nao, Mungu yuko karibu na wewe zaidi kuliko mshipa wako. Wakala taala wa huwa maakum, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi, aina ma kuntum, popote mlipo, popote mlivyo. Wa huwa maakum, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi, aina ma kuntum, popote mlipo au vyovyote mlivyo. Wallahu bima taamaluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa mnaoyatenda ni muone.
Wallahu, na Mwenyezi Mungu, bima taamaluna basiru, kwa yoyote mnaoyatenda, basiru ni muone. Wakala taala, na akasema Mwenyezi Mungu alakometukuka, alam taalam, hivi hamjui, anna Allah, alam tara, hivi hamuoni, alam tara, hivi hauoni wewe mwanadamu, anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, kwa Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na ardhini. Alam tara, hivi hauoni au hujui, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ya'lamu, anajua, ma fi samawati wa ma fil ardi, vyote vilivyo mbinguni na ardhini. Ma yakunu min najwa thalatha, haiwi katika wanong'onaji watatu, illa huwa rabiuhum, isipokuwa Mwenyezi Mungu ni wangapi? Ni wanne wao. Ma yakunu min najwa, haiwi haipatikani wenye kunong'ona thalathatun watatu, illa huwa rabiuhum, isipokuwa Mwenyezi Mungu ni wanne wao. Wala khamsatun, wala hakui kuna kunong'ona kwa watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa Mungu ni wasita wao. Al-aya, ikamilishe aya. Wa hadha tafakuru, na kufikiria huku, thamaratuhu, matunda yake, antastahia min Allah, antastahia min Allahi, ni kumuona haya Mwenyezi Mungu. Anyaraka haithuna haka, asija akakuona kule alikokukataza. Mbona leo niko Mwanzange hapa kichochoroni nasubiri huo mwanamkasi, Mungu si alinkataza hapa? Lakini huwezi kuona hilo, ni paka kutoka kumbe Mungu tukinong'ona watu watatu, Mungu ni wanne. Mbona leo twasengenya? Mbona twapanga ubaya hapa sisi watu watatu, lakini Mungu kumbe ni wanne, utaacha. Mwanaelewa? Wa hadha tafakur, na kufikiria huku, thamaratuhu, matunda yake, antastahia minallahi, ni kumuona haya Mwenyezi Mungu, anyaraka haithu nahaka, asija akakuona huko alikokukataza. Lakini ndio mwanzo wanafunzi wakaa kikao wamjadili mwalimu, wanafunzi wakaa kikao wamjadili shekhe. Maskini ya Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mashehe wakaa wajadili batil, wajadili uongo, wajadili ubaya. Mashehe, huu ulimwengu umekwisha shekhe, hali inatisha. Wanazuoni wanaojua wakaa kikao hasa kuwasema watoto wenzao vibaya na kuwapania. Twajua yote, twajua, na Mungu anaona shauri zenu, shauri zenu, malipo yake yapo hapa duniani kabla akhera. Wa hadha tafakur, na kufikiria huku, thamaratuhu, matunda yake, antastahia min Allah, ni kuona haya kwa mwanadamu, akamwona haya Mwenyezi Mungu, anyaraka, kwa Mungu anakuona wewe mwanadamu, uone haya kwa Mungu akuona, haithuna haka, kule alikokukataza. Au yufkidaka, au Mungu atakukosa, haithu amaraka, kule alikokuamrisha. Ukaona haya matunda yake ndo matunda atafakuri kwamba mbona tuko watatu twasengenya, lakini Mungu ni wanne, matunda yake utaona haya wewe. Sawa. Wayambaghi, na inatakikana antatafakara fi takisirika, ufikirie katika kuchecheka kwako, kufupilizika kwako, fi ibadati maulaka, katika kumwabudu Mola wako. Kila unavyojiona jiona, mbona bado mimi ni mchache katika ibada, mbona niko nyuma katika ibada. Wataarudhuka, na kujiembeza kwako, wataarudhuka, na kujiembeza kwako, lusighutihi, na machukivu ya Mungu. Mbona mimi nafanya mambo mabaya, mbona nitapata machukivu ya Mungu? Biitianika, kwa kutenda kwako, mala ambayo anhu, kwa hayo Mwenyezi Mungu na haka amekukataza. Wayambaghi, na inatakana mara kwa mara, antatafakara, ufikirie, fi taksirika, katika kuchecheka kwako. Maelezo fi ibadati maulaka, katika ibada za kumwabudu Mola wako. Wataarudhuka, maelezo vizuri, na kujipa nyongo kwako, lisuhutihi, na machukivu ya Mungu. Mbona haya nitendao Mungu hayapendi? Na utaona kwa sababu biitianika, ni kule kutenda kwako, maya la ambayo anhu, kwayo Mwenyezi Mungu na haka amekukataza. Mwanadamu ujiangalie, lakini kila mmoja ajiona yuko sawa tu, anachokisema ni sawa tu, anachotenda ni sawa tu. Hii ndio matatizo. Le kama mtu afikiria vizuri akaona mapungufu yake, alhamdulillah, tungekuwa mawalii sote. Leo kama mtu ajikanya, haya ndio yasema ni mazuri kweli, Mungu ayaridhia, huu mkutano wetu ni mkutano wa kheri kweli, twakaa tuwapania wenzetu, twakaa tuwapania Waislamu wenzetu, tuwapania watoto wa watu, ni vizuri kweli hivi? Haya, wama khalaqtul jinna wal insa, qala Allahu ta'ala, Wana amesema Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, wama khalaqtu ljinna wal insa, Mungu asema sikuumba watu na majini, sikuumba majini na watu illa liyabudun, isipokuwa waniabudu. Wama khalaqtu ljinna wal insa, sikuumba majini na watu illa liyabudun, ila waniabudu. Ndiyo kazi iliyotuleta hapa duniani tu sisi maskini tumeshika ambayo wala hatukuletewa ya kugombana, ya kuchukiana, ya kubughudhiana. Hasi wewe tuliumbiwa, si ibada kumbughudhi mwenzako. Wakala taala afasibitum, Mungu asema hivi mnadhania anna khalaqnakum abatha, kwamba nyinyi tumeombeni nyinyi kwa mchezo tu hivi hivi, hamna kazi tulizoambia. Wa annakum ilaina la turjaun, kwamba nyinyi hamtorejea, turjauna, hamtarejeshwa. Wa annakum, na kwamba ilaina, kwetu sisi, la turjauna, hamtarejeshwa, mtarejeshwa na mtakujalipwa matendo yenu mliyotenda. Afa hasibitum, hivi mnadhania wanadamu, annama khalaqnakum, akasi menginevyo sisi tumewaombeni. Ni muadhim nafsahu Mungu, umeelewa? Si kwamba ana kundi la wenzake, ni yeye peke yake. Mimi Mungu sikuwaombeni nyinyi abatha, ni mchezo mchezo tu hivi. Wanakum, na kwamba nyinyi ilaina, kwetu sisi, kwangu mimi Mungu, la turjauna, amtarejeshwa. Kwani kuna haja gani ya kubuhudhiana? Tukaeni kimya. Mchawi na aroge, fitina na afitine, mbuhudhuji na abuhudhi, mwenye roho mbaya na afanye roho mbaya yake. Alhamdulillah, hatuko mbali sisi. Anayeekti kwa mambo ya Mungu kwa wadhi, kuna wa mashehe wanaekti kwenye wadhi, ule wadhi ule aekti eti adanganya, anachokisema sicho kilicho moyoni kwake. Mungu akuona, wala huna muda, utakufa wewe, utakwenda kwa Mungu. Wa annakum ilaina la turjauna. Haya, mwanaelewa, lakini hamna haja na waendelee tu. Sisi tunaorobwa tukaeni wenyewe turobwe tu, sisi tunaobuhudhiwa tukaeni tubuhudhiwe. Mungu tu asikujalie na wewe nkawa katika hao. Mungu atuhifadhi na hilo. Tusiwe na roho mbaya ya kubuhudhi watu, tusiwe na roho mbaya ya kuwaibia watu, tusiwe na roho mbaya ya kufitini watu, tusiwe na roho mbaya ya kuwaroga watu. Maelewa vizuri, tusimameni katika siratu mustaqima, inshallah Mungu atuwafikishe. Alafu tusubirini akhera kesho. Wakala taala ya ayuhal insanu, e mwanadamu we, ma gharraka, lipi linalokuadaa wewe, birabbikal karim, na bwana wako mtukufu. Hii juzu ya ama hii, umeelewa? Wakala taala ya ayuhal insan, e mwanadamu, ma gharraka, yoko ni nisba ya mwana, ni jinsia ya mwanadamu, ndio maana insan, umeelewa? Hiyo al ya istihrakul jinsi, jinsi yote ya mwanadamu. Wana hakuitwa nyoka hapa, wameitwa wanadamu na mna akili nyinyi. Ya ayuhal insan, enyi jinsi ya wanadamu nyote, ma gharraka, nipi mwanadamu linakuadaa wewe, birabbikal karimu, na bwana wako mtukufu. Nini wewe humwogopi mtu huyo? Wakala taala tena ya ayuhal insanu, e mwanadamu, umeelewa? Innaka, hakika wewe, kadihun, ni mwenye kuchukia, ni mwenye kupinga, ila rabbika, unachukia kwenda kwa bwana wako, kadahan, kuchukia ambako wachukia bure, famulakihi, utakutana nako tu. Kila unavyochukia utakufa tu, utafika tu akhera, utalipwa. Inkana khairan fa khaira, inkana sharra fa sharra. Ya nini tubughudhiane? Tusubirini tu. Ya ayuhal insanu, e jinsi ya kila mwanadamu, wewe unayejifanya ni bora, wewe duni, wewe maskini, wewe mshamba, wewe mjanja, wewe yoyote, innaka, hakika wewe, kadihun, wachukia, wapinga, wakinzana, ila rabbika, kwenda kwa bwana wako, kadahan, kuchukia ambako wachukia bure, famulakihi, wewe utakutana nako tu. Mwanaelewa? Lakini wa hadha tafakuri, nayo kufikiria huku nako, yuzidu fi khaufika min Allah, kutakuzidisha wewe kunini? Kumwogopa Mungu. Wayahmiluka, kutakutukua wewe, kutakubeba wewe, ala laumi nafsika, juu ya kuilaumu nafsi yako. Umeelewa vizuri? Wataubihiha, na kuitia aibuni. Vipi nafsi yako, mbona mbaya hivi nafsi hii? Mwanaelewa? Lakini wa hadha tafakur, na kufikiria huku tulikokusoma sasa, yuzidu, kutaongeza, kutazidisha, fi khaufika min Allah, katika kumwogopa kwako wewe Mwenyezi Mungu. Wayahmiluka, kutakutukua wewe, kutakubeba wewe, ala laumi nafsika, juu ya kuilaumu nafsi yako, wataubihiha, na kuitia ila nafsi yako, Wa mujanabati taksiri, na kuiepusha nafsi yako na taksiri, kuchecheka.
Alafu ukaini wa mulazamati tashmir, ukaunailazimisha kujipinda na kukazana katika toa na khairati. Allahumma jalna minhum, tujalie kwenye kujipinda kutengeneza toa na kujiepusha na mambo ya kitaksiri taksiri haya. Naam. Tunaendelea. Wayambaghi an tatafakara, pia inatakana mwanadamu ufikirie vizuri, fi hadhihi alhayati dunya, katika uhai wa dunia. Wayambaghi, inatakana an tatafakara, ufikirie vizuri mno, fi hadhihi alhayati dunya, katika uhai wa dunia, wa kathrati ashghaliha, na wingi wa shughuli zake, sawa, wa wabaliha, na mabalaa ya dunia, wa sur'ati zawaliha, na upesi wa kuondoka kwake dunia. Wayambaghi an tatafakara, takana ufikirie, fi hadhihi alhayati dunya, katika uhai wa dunia, wa kathrati ashghaliha, na wingi wa shughuli za dunia, wa wabaliha, na balaa nyingi za dunia, wa sur'ati zawaliha, pia ufikirie upesi wa kuondoka kwake hii dunia. Hakuna kitu kinachokwisha haraka kama dunia, sawa. Kisha ufikirie wa fil akhirati, uifikirie akhira, wa naimiha, na neema za akhira, wa dawamiha, na kudumu kwake akhira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil akhirati, kisha ufikirie akhira, wa naimiha, na neema za akhira, wa dawamiha, na kudumu kwake akhira. Qala Allahu ta'ala, kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayati, kama hivyo anawaekeeni wazi Mwenyezi Mungu aya, la'allakum tatafakarun, huenda nyinyi mkafikiria vizuri, fi dunya wal akhira, mkaifikiria dunia na akhira. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alakumetukuka, kadhalika, kama hivyo, yubayinu Allahu lakumul ayati, anawekeeni wazi Mwenyezi Mungu kuwaekeni aya miujiza yake, la'allakum, huenda nyinyi, tatafakaruna, mkafikiria vizuri, fi dunya wal akhirah. Wakala taala, akasema tena Mwenyezi Mungu alakuwa ametukuka, bal tu'thiruna alhayata dunya, nyinyi maneno yote hayo nyinyi mnautanguliza uhai wa dunia, wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ndiyo nzuri na ni yenye kusalia. Watu wa vipi nyinyi? Bal tuthiruna, achilia mbali yote yaliyosemwa, tuthiruna alhayata dunya, nyinyi mmechagua mmehitari uhai wa dunia, wal akhiratu, wakati akhira khairun ni bora, wa abka, na ni yenye kusalia. Wakala taala, na amesema Mwenyezi Mungu alafu umetukuka, wama hadhi alhayatu dunya, haukuwa isipokuwa uhai huu wa dunia, illa lahawun, ni pumbao, walaibun, na ni mchezo. Wama hadhi alhayatu dunya, haukuwa uhai wa dunia, illa lahawun, isipokuwa ni pumbao tu, walaibun, na ni mchezo. Wa ina dara al-akhira, hakika nyumba ya akhira, lahiya alhayawanu, ni uhai wa nini? Wa kudumu. Lahiya alhayawan, ni uhai wa kudumu. Lau kanu la ya'lamuna, lau wangelikuwa wanadamu wanajua. Lahiya alhayawan, ni uhai wa kudumu. Lau kanu ya'lamun, lau wangelikuwa wanajua. Umeelewa vizuri hapo? Wa hadha tafakur, na kufikiria huku nako, yuthmiru, kunazaa matunda, laka, kukuzalia wewewe, azuhda, kuipa nyongo, kutoijali, fi dunia, dunia, waraghba, na kupenda, fil akhira, ukapenda akhira. Twende tusimame. Tatizo tukipaanza hapo tutamaliza kweli jamani? Mimi nashauri tusimame, maana ni mpaka ukurasa wa 13 hapo katikati hapo, umeelewa? Panako chini chini hapa chini hapo, wa alaika. Sasa twende paka wa alaika. Wayambahi an tatafakara, inatakana ufikirie vizuri, fi nuzuli lmauti, katika kushuka mzee mauti. Wayambahi an tatafakara, yatakana ufikirie, fi nuzuli lmauti, katika kushuka mauti, wa husuli lhasrati wanadama, na kupatikana hasara au masikitiko, wanadama, na majuto. Baada alfauti, baada ya kufutu, maana baada ya kufa. Sawa. Wambahi, inatekana antatafakara, ufikirie, fi nuzuli lmauti, katika kushuka mauti, mgeni huyo atakuja tu, wa usuli lhasra, na kupatikana masikitiko, wanadama, na majuto, baada alfauti, baada ya kufutu, maana baada ya kufa. Kala Allahu taala, kul, sema, innal mauta alladhi tafiruna minhu, hakika hayo mauti ambayo mwayakimbia, Fainahu mulaqikum, hakika mauti mtakutana nayo tu. Fainahu, hakika mauti, mulaqikum, mtakutana nayo tu. Sawa. Thumma turaduna ila alimi lghaibi wa shahada, kisha mtarudishwa kwenye ulimwengu wa ghaibu na shahada. Fayunabbiukum, mtapewa habari bima kuntum ta'malun, kwa yale ambayo yote ilikuwa mkiyatenda duniani. Mwanaelewa? Lakini wakala taala hata idha jaa ahadahumul mautu, mpaka atakapomjilia mmoja wenu mauti, mmoja wao mauti. Kala, asema mmoja wao, rabbi rjiuni, e bwana wangu nirudishe, laali amala swalia, huenda mimi nkenda nkatenda matendo mema, fima taraktu, miongoni mwa ambao niliacha. Wapi nafasi iko wapi? Wakala taala hata idha jaa ahadahumul mautu, mpaka atakapomjilia mmoja wao hao wanadamu mauti. Mauti ndio faili wajaa. Kala sema rabbi rjiuni, e bwana wangu nirudishe, laali amalu swaliha, huenda mimi nikatenda nini matendo mema, fima taraktu, katika ambao nimeacha. Ataambiwaje na Mwenyezi Mungu? Kalla, hapana, huna nafasi tena, hakuna option tena. Hi annaha kalimatun, hicho nkijikasida tu, ni tamko tu, huwa kailuha, huyo mmoja wenu ndio mwenye kusema, asema tu, hana lolote, hana nafasi nyingine. Wakala ya taala ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisiwashughulishe nyinyi mali zenu wala watoto wenu, an dhikrillah, mkaacha kuswali. Sawa. Wakala taala ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tulhikum, zisiwashughulishe nyinyi amwalukum, mali zenu, wala auladukum, wala watoto wenu, an dhikrillah, mkaacha dhikrillah. Ila kauli taala wala yuakhira Allahu nafsan, wala hataichelewesha Mwenyezi Mungu nafsi yoyote, idha jaa ajaluha, wakati ukija muda wake wa kufa, hakuna nafsi kupewa nafasi ya kutulia. Wala yuakhira Allahu nafsan, wala hataichelewesha Mwenyezi nafsi yoyote, idha jaa ajaluha, wakati ukija muda wake wa kufa. Wa faidatu hadha tafakur, na faida ya kufikiria huku, kasrul amal, ni kuchechesha tamaa. Kasrul amal ni kuchecheka tamaa. Wa islahul amal, na kutengeneza nini ibada zako na khairati zako. Wa idadu zadi liyaumil maadi, na kuandaa, wa idadu zadi, kuandaa andao, liyaumil maadi, kwa ajili ya nini? Siku ya akhira, siku ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wa faidatu hadha tafakuri, na faida ya tafakuri hii ya mwisho, kasrul amal, ni kuchechesha tamaa, wa islahul amal, na kuyatengeneza matendo, yani kutengeneza ibada zako, wa idadu zadi, na kuandaa andao, liyaumil maadi, kwa ajili ya siku ya kurejea, yani siku ya kiyama, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu aturudishe salama, atuishilize mwisho mzuri kwa baraka za mtume na swahaba zake na baraka za bwana kubwa aulia hao tunawasoma maneno yao. Insha Allah atuongoze katika kutenda kheri na kuacha maasi insha Allah. Wallahu a'lam bisawab, walhamdulillahi rabbil alamin.